Yes, ikiwa leo ni Novemba 30 ambapo mnyama anashuka dimbani hii leo akiwa ugenini dhidi ya Stade Malien ambaye hii ipo pale nchini Mali. Hii ni mechi ya pili ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo Simba leo anakwenda kujiuliza kwamba anaweza akatoboa katika mchezo huu mgumu wa leo ambao ukiangalia mechi ya kwanza Simba ametoka kupoteza, lakini hii leo Simba anahitaji ushindi ili kujiweka vyema katika michuano hii ya klabu bingwa. Kwa hivyo Simba leo anahitaji ushindi mkubwa sana katika mchezo huu wa leo. Kwa hivi anahitaji kupambana kufa na kupona ili kuweza kupata pointi katika mchezo huu wa leo, kutokana na mwenendo ambao ni mbaya sana. Kutokana na mechi ya kwanza aliweza kupoteza, basi mechi hii ya pili Simba anahitaji ushindi. Nikukumbushe mdau wa soka wa channel hii, hakikisha umebonyeza maneno ambayo yanasomeka subscribe, kisha itatokea kengele, bonyeza moja kwa moja unaunganishwa kuwa mwanahabari mkubwa sana katika channel hii. Na hapa ndipo mahali pekee ambapo unaweza ukapata taarifa za soka ambazo zinatoka ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hivi Simba yupo ugenini pale Mali hii leo anashuka dimbani dhidi ya Stade Malien ambaye naye amejipanga vyema kuhakikisha anapata pointi katika mchezo huu wa leo. Kwa hiyo mechi hizi mbili ambazo Simba na Stade Malien zote zinahitaji matokeo katika mchezo huu wa leo. Kwa hivi Simba tayari ameshajipanga vyema mpaka hivi sasa, na katika taarifa iliyopo ambayo imetufikia hivi sasa ni kwamba kikosi kipo tayari kwa ajili ya kupambana na mchezo huu. Ukiangalia kocha Pantev naye tayari ameshajipanga vyema kutokana na kikosi cha kwanza ameshakiandaa, lakini pia wachezaji kwa ujumla wako vyema zaidi kuhakikisha wanapambania pointi tatu muhimu ambazo hii leo zinahitajika sana katika mechi hii ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini Elie Mpanzu bado ameendelea kuwatoa hofu mashabiki wa Simba na kusema kuwa wasiwe na shaka hii leo basi anakwenda kuendeleza kile alichonacho, kwa sababu anajua umuhimu wa mchezo huu wa leo ambapo timu inahitaji matokeo. Kwa hivi baadhi ya wachezaji pia wamekuwa na mwitikio mkubwa sana katika mechi hii ya leo. Nikumbushe mdau wa soka wa channel hii, basi kama bado hujabonyeza maneno ambayo yana wino mwekundu ambayo yako chini ya hii video yako, hakikisha umebonyeza maneno hayo ili usipitwe na taarifa mpya ambayo inajiri katika channel hii. Asante.